Baba, asante, ninakutukuza kwa wema wako. Kipindi hiki mtumishi wako anaposimama, ninaomba kibali kiwe pamoja nasi. Utulinde, utuhifadhi, tukapate neema na kujifunza kutoka kwako. Baba, usitupungukie, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Karibuni sana, msikae mbali, mje huku niwahudumie. Sogeni huku mwalimu, karibu. Nikukaribishe. Mje huku niwahudumie. Mimi kazi yangu ni kuwahudumia wale wanaokuja masingo. Maana ukija singo maana yake huna mtu wa kutuma. Njoni tu mimi nitawahudumia. Karibu sana mwalimu. Karibu sana. Karibu sana. Mimi nipo kuwahudumia mabachela. Wewe kuja una wa kutuma.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni tena na asanteni kwa kufika. Jamani, tunafurahia sana. Tunafurahia sana kwa sababu ya kuwepo kwenu. Leo tutakuwa na muda wa kujibu maswali ambaye yanahusiana na ndoa. Lakini kabla ya hiyo, nyinyi ambao mmewahi mapema mtapata bonus. Kuna vitu nataka kuzungumzia kwa dakika chache tu, alafu muda utakaosalia tuutenge kwa ajili ya maswali. Kuna kitu ambacho kwa masomo yangu huwa nafundisha kinaitwa kweli 10 zisizopingika kuhusu tendo la ndoa. Kweli 10, 10 irrefutable truths about sex. Kweli 10 ambazo hazipingiki kuhusu ndoa. Kweli 10. Nataka niziseme kwa haraka kwa sababu hii ni kwa ajili ya nyinyi ambao mmefika mapema. Wale watachelewa watapata tumemaliza. Kunazo kweli 10. Hiki ni kitabu ambacho naendelea kukiandika, baadaye kitachapishwa na kitazungumza kuhusu kweli 10 za kibibilia kuhusu tendo la ndoa. Kweli 10 zisizopingika, huwezi kupinga. Ni kweli 10 za kibibilia zisizopingika. 10 irrefutable biblical truths about sex. Baadhi ya hizo nimezisema awali, lakini zingine bado. Haya, andika hizi kweli 10 zisizoweza kupingwa za kibibilia. Ya kwanza, tendo la ndoa ni takatifu. Hiyo ni kweli ambayo haipingiki kibibilia, ya kwamba tendo la ndoa ni takatifu, lilianzishwa na Mungu na kwa hivyo ni kitu kitakatifu. Wengine wanadhania ni kitu kichafu. Wale ambao wanaifanya kinyume na vile Mungu ameagiza ndio wanachafua, lakini tendo lenyewe ni takatifu. Pili, tendo la ndoa ni la watu wa jinsia tofauti, sio watu wa jinsia sawa. It is heterosexual. Tendo la ndoa ni la watu ambao ni wa jinsia mbili tofauti, halifai kufanywa na watu ambao ni wa jinsia moja. Huo ni ukweli pia usiopingika. Kuanzia kwa maumbile vile tumeumbwa, inaonekana waziwazi ya kwamba watu wawili wa jinsia moja hawakuumbwa na Mungu ili wawe na tendo la ndoa, na wakifanya wanakiuka utaratibu wa Mungu ambao umewekwa. Sasa nataka usikize sana kuanzia ya tatu tukiendelea mbele. Jambo la tatu, tendo la ndoa ni tendo la ibada.
Sex is an act of worship. Tendo la ndoa ni tendo la ibada. Ni tendo la ibada kwa sababu maana moja ama ufafanuzi mmoja wa ibada ni chochote ambacho mtu anafanya na kumtukuza Mungu. Ukifanya kitu chochote kwa utukufu wa Mungu, hicho kinakuwa kitendo cha ibada. Kwa hivyo kwa njia moja tunasema tendo la ndoa ni ibada kwa sababu inatukuza Mungu. Kama Mungu aliumba mwili na viungo vyake, alafu hivyo viungo vitumike kwa njia ya kumheshimisha Mungu, kumpendeza Mungu, ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunasema tendo la ndoa ni ibada kwa sababu hata watu wanaoabudu shetani wamegundua ibada yao haikamiliki bila tendo la ndoa. Wachawi na waganga, kuna dawa fulani wakitaka ishike vizuri na ifanye kazi, lazima iongezewe tendo la ndoa. Shetani mwenyewe amewadanganya watu ili wafanye uzinzi, na uzinzi ni njia moja ya kumwabudu shetani. Uzinifu ni njia moja ya kumwabudu shetani. Kwa hivyo tendo la ndoa ni ibada. Mtu mmoja alisema kama vile katika mahusiano yetu na Mungu ibada ilivyo, ndivyo tendo la ndoa lilivyo katika mahusiano ya mume na mke. Ni kama ibada. Kwa hivyo unapolifanya hilo tendo vizuri, unamuadhimisha Mungu, unamheshimisha Mungu, unampa Mungu sifa na utukufu, na anafurahishwa na jambo hilo. Kama umenielewa sema amina. Jambo la nne, ukweli wa nne ambao haupingiki wa kibiblia ni kwamba tendo la ndoa ni swala la uzima na mauti. Tendo la ndoa ni swala la uzima na mauti. It is a matter of life and death. Katika hilo tendo ambalo watu wanatenda likiitwa tendo la ndoa, limebeba ndani yake uzima na limebeba mauti. Utaniuliza namna gani mwalimu? Kwa sababu ukitaka kuzaa kuwe na kiumbe kingine hai ni tendo hilo. Lakini ndani ya hilo tendo pia kuna mauti imefichwa hapo ndani. Ikiwa hutaifanya vizuri, inaweza ikaleta kifo kupitia kwa magonjwa, ama watu wawili wanaweza pigana kwa sababu ya mwanamume fulani ama mwanamke fulani na mauti ikatokea. Mahali ambapo pana tendo la ndoa kuna vitu viwili vimekaribia hapo. Moja ni uzima, ingine ni mauti. Ikifanywa vizuri inaleta uzima. Tendo la ndoa likifanywa vibaya linaweza likaleta mauti. Ndio maana kuna wapenzi wanauana kwa visu ama kupangiwa majambazi ambao wanakuua. Kwa hivyo mahali pana tendo la ndoa, hapo karibu pana uzima au mauti. Ukiifanya inavyopaswa kufanywa, basi utakuwa na uzima. Utakuwa na uzima, utakuwa na furaha. Ukiifanya visivyo, mauti yanaotea mlangoni, yako karibu sana na wewe. Kwa hivyo tendo la ndoa ni swala la uzima na mauti. Ngoja nikuambie ingine, kama unadhania hiyo ni kali zaidi, wacha tuongeze ingine. Tendo la ndoa ni swala la mbinguni au kuzimu. Swala ambalo linaweza kukupeleka mbinguni au likupeleke kuzimu. Na ninamaanisha hivyo hasa, sizungumzi kwa fumbo, nazungumza kwa uhalisi. Ukitaka kujua ni ukweli, ukifungua Biblia uone orodha ya watu ambao hawataingia mbinguni. Utaona watu ambao watakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya tendo la ndoa. Kwa hivyo wanasema wazinzi, washerati, makahaba hawataingia mbinguni. Kwa hivyo tendo la ndoa ni swala linalohusiana na mbinguni au kuzimu. Na ina maana ya kwamba ukiifanya vizuri, pia utaingia mbinguni. Haleluya. Ujizuie mipaka, ujue mipaka yako, usitoke nje ya mipaka ya maandiko. Maana maandiko yameeleza unaifanya na nani. Unaifanya na nani? Sasa ukikaa kwa hiyo mipaka utaingia mbinguni. Kama mnanielewa semeni amina nijue tuko pamoja. Haya. Ukweli wa sita wa kibiblia kuhusu tendo la ndoa Ni kwamba tendo la ndoa ni kitu kilicho na masharti. Tendo la ndoa lina masharti. Huwezi kuifanya vile unataka. Lazima ufuate masharti fulani. Na Biblia imeandika kurasa nyingi. Biblia imeandika aya nyingi kuhusu tendo hili. Limesifiwa sana na likahimizwa sana kati ya mtu na mkewe, lakini limekatazwa. Na ningependa nikupitishie kwa orodha ya tendo la ndoa ambayo hairuhusiwi. Kwanza, haipaswi kufanywa nje ya ndoa. Kama umeoleka ama umeoa, usitoke nje ya ndoa. Hilo ni sharti moja. Kuna sharti pia, lazima uifanye na mke wako, sio mtu mwingine yeyote. Haipaswi kufanywa na watu wa jinsia moja. Hayo ni masharti. Haipaswi kufanywa na watu ambao wamekaribiana sana kiukoo. Haipaswi kufanywa na wanyama. Tendo la ndoa halipaswi kufanywa wakati wa hedhi. Masharti hayo yapo kwa Biblia. Wakati ambao mwanamke yuko kwa hedhi, halipaswi kufanywa kabla ya mtu kuoleka ama kuoa. Biblia pia inasema haipaswi kufanywa ukiwa na nia ya kupata pesa. Yaani inaitwa ukahaba hiyo. Huwezi kuifanya ili upewe hela. Ukiifanya umekuwa kahaba, na Biblia imekataza ukahaba. Na pia haifai kufanywa kwa lazima, kwa kushurutishwa. Ukiishurutisha inaitwa rape. Huo ni ubakaji. Tendo la ndoa halifai kufanywa, hufai kufanya wewe mwenyewe. Kujifanyia wewe mwenyewe. Kwa hivyo hamna watu ambao wanajifanyia wenyewe. Mchungaji, sijui kama huku Tanzania mambo haya yamefika. Kuna zile zinaitwa sex toys, vyombo vya kufanya ngono ukiwa peke yako. Vingine vimeundwa kama viungo vya mwanaume na mwanamke akiwa peke yake anavitumia. Vingine vinawekwa kwenye umeme alafu vinatingizika, vinaitwa vibrators na vingine. Vitu hivyo vyote viko nje ya mpaka wa mwongozo wa Mungu. Kwa hivyo tendo la ndoa ni swala ambalo limedhibitiwa na limewekewa masharti. Huo ni ukweli namba ngapi? Namba 6. Namba 7, sasa hii nayo itakustua kidogo. Tendo la ndoa linaangaliwa na kutathminiwa na kuhukumiwa na Mungu. Mambo matatu Mungu anafanya mahali pana tendo la ndoa. Anaangalia, anatathmini na anatoa hukumu yake. Nitawaonyesha kwa maandiko, lakini jana nilinukuu maandiko hayo. Wakati hilo tendo linaendelea, Mungu anaona, anatathmini na anatoa hukumu yake. Nataka tuangalie katika Biblia kitabu cha Mwanzo 38. Mwanzo 38. Hakikisha umefungua, usije ukasema hiyo ni Biblia ya Kenya inasema hivyo. Sijui kama kuna Biblia ya Kenya na ya Tanzania, lakini ni vizuri ufungue uhakikishe tunasoma neno mahali pamoja. Hebu tuanzie mstari wa 3, kitabu cha Mwanzo mlango wa 38 na aya ya 3. Biblia inasema, naye akapata mimba akazaa mwana akamuita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana akamuita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamuita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamuoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamuinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini, asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi Bwana akamuua yeye naye. Kwa sababu ni neno la Mungu hilo tumesoma, si tuseme amina. Haya. Sasa Mungu anaangalia hilo tendo, aliangalia akatathmini, alafu akatoa hukumu yake akasema hili ni tendo baya, alafu akamuua Onani. Kwa hivyo tendo la ndoa linapofanyika, Mungu anaangalia, anatathmini na anatoa hukumu. Huo ni ukweli usiopingika wa maandiko. Nimewaambia hiki ni kitabu ambacho nakiandaa na nimekiandaa kwa muda mrefu, sijui kitakuwa tayari lini. Tamuomba mchungaji anifundishe kuandika. Naona yeye amesonga mbele. Haya, ukweli wa 8 kuhusu tendo la ndoa. Ukweli wa 8, nimesema hii ni bakshishi kwa ajili ya wale wamefika mapema, alafu tuingie kwa maswali. Wale wamefika kuchelewa watapata tumemaliza. Ukweli wa 8 ni kwamba tendo la ndoa ni private, sio public. Sasa mnisaidie Kiswahili kizuri cha private, sio public. Wapi wataalamu wa lugha waniambie private sio public. Ni kitu cha kufanywa faragani, sio hadharani. Asante Kanji. Tendo la ndoa ni kitu cha faragha, sio cha hadharani. Kwa hivyo hata kama mke ni wako, mume ni wako, hamwezi mkasimama pale barabarani mwanze kufanya hivyo, tutawatandika wewe na mkeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutuambia ati huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, mnaniuliza nini jameni? Tutakutandika. Tunakutarajia ufanye hilo jambo faragani, au sio? Ama hilo limewakasirisha, hamjafurahia? Na wauliza, au sio? Kwa hivyo tendo la ndoa ni kitu cha faragha, sio kwenda kufanya hadharani. Hata kama mke ni wako, mume ni wako, hatutaki kujua kile mnafanya, ni chenyu, muende mkafanyie huko kwenu ama mahali pengine. Ya tisa, kweli ya tisa ambaye haiwezi kupingika ni kwamba hii nayo mtanisaidia tena Kiswahili. Sex drive is so powerful but controllable. Ile hamu ya kufanya tendo la ndoa ina nguvu sana, lakini bado inaweza kudhibitiwa. Ukweli ni kwamba ina nguvu. Huwa inawafanya watu wanatoka mbali. Mtu anaweza toka hapa aende Dar es Salaam kwa sababu anataka kukutana na mtu fulani, watende hicho kitendo. Nguvu ya hilo tendo. Mtu anaweza akaendesha gari masaa mawili ili afike Mwanza kwa ajili ya hilo tendo. Masaa 5 ameona mtu ambaye anamtaka na anaenda. Wakati mwingine mabinti kabla hawajaoleka wanakuwa wasumbufu, wengine wanarukia kwa dirisha. Nyumba imefungwa, mnafikiria kila mtu ameingia kwa chumba chake kulala, mwingine anaruka anapitia kwa dirisha, maana anafuata hilo tendo. Sasa tendo la ndoa tumesema hamu ya hilo tendo ina nguvu sana, lakini hata kama ina nguvu inaweza ikadhibitiwa. Inaweza ikadhibitiwa. Mtu anaweza kujizuia. So lazima ukisikia unataka kufanya hivyo, ukijisikia unataka kufanya hivyo ufanye. Unaweza kusikia unataka kufanya lakini ukatae bado, useme nimesimama imara. Ukatae. Ndio maana Biblia imesema kila mtu awe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, tendo la ndoa ni haki ya ndoa. Haki ya ndoa. It is a right and a duty. Ni haki na jukumu la ndoa. Ni haki na jukumu katika ndoa. Wakati unaorodhesha majukumu yako kwenye ndoa, moja ya hayo majukumu ni tendo la ndoa. Kwa hivyo wakati mnasema nani ataosha vyombo, nani atapiga deki, nani atapika, nani, alafu mnaorodhesha na hapo na hili tendo. Ni moja ya majukumu katika ndoa. Wewe unafikiri ulioleka kufanya nini? Moja ya mambo ulioleka kufanya ni hiyo. Ulikuwa unaosha vyombo kwenu. Usifikirie ni kuosha tu vyombo kulikupeleka huko na kupika. Hata kwenye ulikuwa unapika, lakini ulioleka ili uende ukatimize jukumu la tendo la ndoa. Wajibu muhimu sana.
Tena specially kwako peke yako. Kwa hivyo ni haki na ni jukumu ambalo lazima litekelezwe, na likitekelezwa litekelezwe vizuri kwa njia ya kuridhisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nimemaliza. Nilisema tu ni kweli 10 za kibiblia kuhusu tendo la ndoa zisizopingika. Huwezi kuzipinga, maana iko hivyo katika Biblia. Nimezikusanya kweli hizo kwa muda kabla hazijafika 10. Nilianza na 5, ni vile niliendelea kujifunza zaidi zikafika 7, vile niliendelea kujifunza Biblia zaidi, kuomba na kutafakari, zikafika 10. Kweli zisizopingika kuhusu tendo la ndoa. Haya, tumesema gani na gani? Hebu nione kama tumezipata. Ya kwanza ha? Ni takatifu. Ya pili, ya watu wa jinsia mbili tofauti. Aha. Tatu, ni ibada. Ukifanya hicho kitendo ni ibada. Nne, ni swala linalohusiana uzima na mauti. Ya tano inahusiana mbingu na motoni. Sita, lina masharti. Haya, na nikawaonyesha masharti kadhaa hapo. Inayofuata linaangaliwa, kutathminiwa na kuhukumiwa na Mungu. Inayofuata ni kitu cha faragha. Aha. Inayofuata ni kitendo, hiyo hamu ina nguvu. Kuna jina lingine la Kiswahili ambalo sijalipata, hiyo hamu yenyewe inaitwa nini, lakini inaweza kudhibitiwa. Haya, ya mwisho ni haki na ni jukumu katika ndoa. Amina. Basi nimemaliza. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa ajili ya wale waliwahi mapema. Sasa tunataka kuingia kwa kipindi cha maswali na majibu. Na mchungaji, sijui kama kuna viti hapa ambavyo tunaweza tukakaa, alafu nipate mtu wa kuniuliza maswali na mimi nikayajibu, alafu tupate maswali mengine kutoka huko tukiyajibu na tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposubiri hayo, sijui kama kuna watu ambao waliingia kwenye mabustani yao wakala matunda, wakalamba asali na kunywa maziwa jana usiku. Kuna watu kama hao hapa? Hawezi kujitambua, hawajitambulishe, maana ni tendo la faragha, si ndio? Ni faragha. Sasa hawawezi kujitambulisha. Viwili, nataka mtu mwingine atakuja hapa aulize maswali, tunajibu, alafu tukimaliza hayo tutachukua maswali kutoka huku na kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hapa hapa. Sawa. Namsubiri mchungaji kwa dakika moja. Wakati tunamsubiri mchungaji, hebu nipate mrejesho kuhusu mafundisho haya ambayo umehudhuria, kitu ambacho unakikumbuka kimekubariki. Mtumbe, njoo. Naomba unipe kipochi hiki. Watu wawili kwa haraka, jambo moja ambalo kwako limekuwa nzuri na limekubariki. Nyosha mkono alafu tuambie. Mchungaji, nimekusubiri wewe unipe mtu wa studio wa kuuliza maswali. Nimeuliza swali nikasema, ama nimetoa fursa nikasema, kuna jambo ungependa kusema kuhusu mafundisho ambayo umeyapata siku ambazo zimetangulia. Upewe microphone utuambie, wakati mimi na mchungaji tunajipanga. Haya, kuna mmoja hapo.
Kuna mwingine pale nyuma, anzia pale nyuma ndio ukuje kwa mwalimu hapa. Mwalimu ngoja, wacha tuanze pale nyuma. Pale. Nyosha mkono uonekane, unajua ukinyosha na kuweka chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali cha kuweza kuhudhuria mafundisho haya. Mimi vitu ni viwili ambavyo nimejifunza na vimenibariki. Kitu cha kwanza ni aina za ndoa. Nilikuwa sijui kuna aina gani za ndoa na yani niseme tu nimebarikiwa. Lakini kitu kingine ni ukweli kuhusu ndoa. Hivyo pia nimejifunza ni namna gani ambavyo ninaweza nikakaa na kutulia katika ndoa. Asante.
Asante sana. Haya, mletee mwalimu. Nani mwingine? Mwalimu akimaliza tuende wapi? Unajua ni vizuri ngoja kidogo mwalimu. Nilifundishwa na mtu mmoja kwamba ukijifunza kitu na unaulizwa useme kile umejifunza na hutaki, wakati mwingine inaonyesha ni kama wewe ni mtu, unaonyesha ni kama hujajifunza na hutaki kusema, hutaki kusumbuliwa, ili hali mtu amestaabika kukufundisha kitu. Kwa hivyo ni vizuri mkiulizwa hivyo sema, na hakuna watu wachache wamechaguliwa, hawa ndio watakuwa kila mara wakisema, na wewe unahudhuria na husemi. Kwa hivyo na wewe useme. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu ambacho nimejifunza na kukielewa zaidi ni ile habari ya kwamba unaweza ukafunga ndoa kanisani, lakini bado ndoa ile ikawa tu kielezo kwamba ulifunga kanisani na bado maisha yenu yenyewe wanandoa mkaishi maisha ya ndoa ya kiutamaduni, yani mkaishi ya kipagani kabisa, mkashindwa kuyaishi yale ambayo mmeanza nayo kwa kufundishwa na mchungaji kama maandalizi ya kufunga ndoa, yale ambayo mlifundishwa madhabahuni hapa mkaelekezwa namna ya maisha ya wanandoa, na bado mkaishi maisha ya kipagani katika ndoa yenu.
Ndio. Kweli. Asante. Nani mwingine? Peleka pale nyuma. Asante. Wanaume mmenyamaza sana. Nasikia tu kina mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kujifunza vile ambavyo ametukusudia. Jioni hii nimebarikiwa na hiyo kweli 10 katika tendo la ndoa, kwamba kumbe tendo la ndoa linapokuwa linafanyika na wahusika, Mungu pia anatazama, na kama anatazama manake anafurahia kile ambacho amekikusudia. Na ndiposa inaonekana kwamba likifanywa na watu ambao hawajakusudiwa, kuna tatizo ambalo ni kubwa ambalo linaweza likakufanya usiulisi ufalme wa mbingu, maana hapendezwi nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia nimejifunza kwa ajili ya ndoa ya Kikristo, lakini pia ndoa ya kimila. Na nikaona kumbe mara nyingi tunavichanganya vitu hivi. Tukija kanisani tunafunga ile ndoa ni harusi, lakini tunayaishi mambo ambayo sio. Kwa hiyo tumeona uhalisia namna gani tunapofungishwa ndoa tuishi katika ndoa ya Kikristo ambayo Mungu mwenyewe ndilo kusudi lake na ndiyo nia yake na ndio mpango wake. Amen.
Amina sana. Asante. Haya, kuna mwanaume mmoja. Ni mwanaume ama sijakosea, sio? Mwanaume mmoja hapo.
Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mengi aliyotufundisha mwalimu, binafsi nimebarikiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni katika kufanya maamuzi pasipo kuwashirikisha wazazi. Yale ambayo mnaona yanawezekana kufanyika ni vizuri mkayafanya wenyewe. Hilo nimebarikiwa nalo sana. Lakini kitu cha pili ni kwamba wakati mwalimu anafundisha, nilikuwa nikijiuliza maswali kadhaa baada ya mjumbe kusema tendo lilikuwa lifanyike mara kwa mara. Sasa Kidogo kutokana na majukumu, mwalimu akawa amelitolea ufafanuzi kwamba tendo likifanyika vizuri kikamilifu walau mara moja inaweza ikachukua hata wiki mbili tatu na kuendelea.
Sikusema wiki tatu we. Nilisema imetosha kwa siku hiyo.
Asante. Sasa hilo pia nilibarikiwa nalo. Sasa
Ukiweka wiki mbili tatu shetani atawajaribu. Wakorintho sura ya 7.
amina. Basi almost siku mbili tatu. Sasa swali langu ambalo ninalo sasa hivi nitaliacha kwako mwalimu ni upande wa pale ambapo mwenza wangu anavyokuwa katika period. Je, ninavyopata na hiyo hamu, ni njia gani naweza kuzitumia kujizuia na kuepuka vishawishi?
Unaoga kwa maji baridi.
Amina.
Unaoga kwa maji, unazima kwa maji baridi. Sasa mwanadamu anafaa awe na uwezo wa kujizuia. Sio lazima kila wakati ukiingiwa na hamu ufanye hilo tendo. Manake kuna wakati utakuwa safarini, kama mimi nimekuwa safarini siku 7. Utafanya nini ukiwa safarini? Kwa hivyo lazima katika mawazo yako ujue kuna nyakati ambako hilo tendo halitawezekana kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya safari, ama kwa sababu ya jambo lingine ambalo linaweza kutokea. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa aweze kuwa na uwezo wa kujidhibiti, kutawala mwili wake. Kuna mahali kwa Wathesalonike imesema kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Unatakiwa ujue kuuweza mwili wako ili usiingie kwa usherati. Umpe muda amalize kipindi chake, alafu basi muendelee. Amina. Ya sasa kuna kipindi hicho. Kuna swali tu, kuna mmoja tu huyo, alafu tuingie kwa maswali haya. Na wewe kama una swali uliandike mahali ili usisahau, alafu tukiingia kwenu kwa maswali uliulize. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Waibrania sura ya 13 mstari wa 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ni miongoni mwa semina hii ambayo mimi yamenitia moyo, yameniongezea hatua nyingi kwenda mbele. Kwa habari ya ndoa iheshimiwe na watu wote, nimeona hapa kwamba ulituuliza swali kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni kujitoa katika maisha yetu yote. Unaona, ndoa ni agano kati yetu na Mungu. Mimi maneno haya yamenitia moyo kwa kweli mwalimu, ninapoweza kuangalia ulimwengu wetu wa sasa hivi. Sijui Kenya nyinyi labda mmeshasalimika, ila kwa hapa Tanzania, na sijui kama ni Tanzania yote, labda ni Geita tu, kwa sababu mikoa mingine sijafika. Sisi hapa watu wanaweza kufunga ndoa wakaishi wiki moja. Wiki moja kabisa, na mchungaji amewasainisha kabisa na vyeti, wakachukua tukala nyama na nini, lakini baada ya wiki au mwezi au mwaka, ile ndoa inapotea kabisa, kama vile haijawahi kufungwa. Sasa lile neno ndoa ni agano kati yetu na Mungu, kwa kweli nilitamani kanisa hili wanandoa wangekuwa wamejaa, kulingana na matukio tunayokutana nayo hapa, wangekuwa wamejaa sana, unaona. Lakini kile kipengele cha mwishoni cha watu waliowahi, sijui ni ya 9, sijui ni ya nani, ya 9, umesema kwamba tendo la ndoa lina hamu ya kufanya tendo, lina nguvu sana, lakini linaweza kufanyaje? Kudhibitiwa. Katika hili mimi niseme kwamba katika maombi ya kufunga, najua dunia yetu inayumba kupitia hapo, na imani zetu zinapigwa kupitia kichwa kipengele.
Umeongelea kwamba mtu anaweza kusafiri kutoka Geita hata kaenda Dar es Salaam au Kenya akiwa anafukuzia binti fulani tu, kwa sababu ya mwili ameshindwa kufanya nini? Kudhibiti. Mimi ni binafsi nilijishauri nikasema maombi ya kufunga na kuomba ni tiba. Yaani ni tiba. Tena maombi ya kufunga na kuomba yanaweka marufuku, kama wanaosema kwamba usitupe takataka eneo hili. Wale watu wa halmashauri wao wanaandika, wanaweka kibao kwamba ni marufuku kukojoa hapa, au ni marufuku kujisaidia au kufanya chochote, au usipige kelele, mahakama inaendelea. Ni kama hivyo. Yaani maombi ya kufunga na kuomba ni tiba, mwalimu, linaweza kudhibitiwa. Mimi nimedhibiti kwa njia ya kufunga na kuomba. Asante mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru sana sana. Vinginevyo bila kufunga na kuomba na kufunga, unatumia mbinu ya Yusufu, timua mbio. Ukiona karibu mazingira yamebadilika na huenda ukaingia kwenye majaribu, toroka mbio. Haya, karibu. Endelea. Sasa tuko studioni na tunasikizwa na watu kutoka ulimwengu wote. Moja moja.
Nitasoma maswali ya wanandoa mwaka 2025. Swali la kwanza. Nawezaje kumvumilia mwenza wangu ambaye kwa muda mrefu hawezi kunifikisha kwenye tendo la ndoa?
Niamini ya kwamba swali hilo linamaanisha hawezi kunifikisha kilele katika tendo la ndoa. Kwanza niliwaambia somo ambalo tulisoma la kimsingi siku ya kwanza kuhusu aina tofauti za ndoa itaamua vile ambavyo tutajibu maswali yote ambayo yataibuliwa. Kwa hivyo ukiuliza hilo swali, unawezaje kumvumilia mwenza ambaye kwa muda mrefu hawezi kukufikisha kilele katika tendo la ndoa? Tujiulize, katika ndoa gani? Ikiwa ni ya kitamaduni ina majibu yake. Ikiwa ni ndoa ya kisasa majibu yake ni kuchepuka. Ikiwa ni ndoa ya kibiblia hakuna kutoka nje ya ndoa. Nawezaje kuvumilia? Unaweza ukavumilia, maana yake kuvumilia ni tunda la Roho Mtakatifu. Jinsi unavyokomaa katika wokovu wako ndivyo Roho Mtakatifu anazaa matunda ndani yako. Moja ya tunda ambalo litazaliwa ndani yako ni uvumilivu. Kwa hivyo kwanza ni kuvumilia kwa uvumilivu unaotokana na Roho Mtakatifu. Lakini pili ni mawasiliano. Baadhi ya hayo malalamishi kwamba mtu fulani hafikishwi kilele mara nyingi hutegemea mawasiliano katikati ya hao wawili wakati tendo hilo linaendelea. Jieleze, eleza unapenda nini, eleza unapenda muanzie wapi, mumalizie wapi, msaidie mwenzako kukujua. Anayeelewa mwili wake sana ni wewe mwenyewe, unaelewa mwili wako. Mwenzako anajaribu tu kukisia ni nini kitakupatia raha, ni nini kinakufanya ufurahie, lakini wewe mwambie. Unaweza ukamwambia ukigusa hapa nafurahia zaidi, hapa enda polepole, hapa ongeza bidii. Mambo kama haya yanasaidia mawasiliano. Alafu pia suala kama hilo linatatuliwa kwa kuongeza maarifa. Yule ambaye ana struggle anafaa aongeze maarifa. Maarifa yatapatikana wapi? Kuna watu wameandika vitabu vya kuelekeza watu kuhusu tendo la ndoa. Kwa hivyo tafuta vitabu vilivyoandikwa na wataalamu. Usifuate maneno ambayo yanazungumzwa kijiweni. Usifuate mazungumzo ambayo yanazungumzwa na waendesha pikipiki huko na tuktuk na wale ambao wanaendesha daladala. Tafuta mawaidha na mashauri kutoka kwa watu ambao wamehitimu, watu ambao wamesomea hiyo kazi. Pia kuna wataalamu ambao unaweza ukawatembelea mkajieleza tatizo lenyu ni gani, na hao wataalamu wakawasaidia, maana wamefundishwa kusaidia watu walio na tatizo kwenye eneo hilo.
Mtu ambaye anachepuka, anachepuka kwa kutaka kwake, amekuwa na tamaa mbaya moyoni, sasa ametafuta fursa na kitu cha kusingizia ili achepuke. Haya, asante.
Swali la pili. Mungu ana nafasi gani kwa wanandoa ambao wanaamua kutoka nje ya ndoa kwa sababu za kutoshelezana? Mungu ana nafasi gani kwa wanandoa ambao wanaamua kutoka nje ya ndoa kwa sababu za kutokutoshelezana?
Kutoka nje ya ndoa kwa sababu yeyote, iwe ni kuwa hujaridhishwa katika tendo la ndoa, ama iwe ni sababu ya fedha, ama iwe ni sababu baada ya kukaa naye umegundua ana sura mbaya, sio vile ulitarajia. Sababu yeyote ile sio halali kumfanya mtu atoke nje ya ndoa, achepuke. Na Mungu anashughulikia jambo hilo kama tu dhambi. Na hilo ndilo jibu, analishughulikia kama dhambi. Na hauwezi suluhisha shida moja kwa kutenda dhambi. Huwezi kutafuta suluhu ya kutoridhishwa katika ndoa kwa njia ambayo sio ya kimungu. Unatafuta suluhu ambayo inamheshimisha Mungu na ambayo inaleta utukufu kwa Bwana. Je, kwa Biblia kulikuwa na watu waliochepuka wanaojulikana? Ndio. Mmoja wao ni Daudi. Alishughulikiwa namna gani? Japo alipata huruma, aliadhibiwa. Mwanamke Msamaria alisamehewa baada ya kukutana na ukweli wa Mungu na akabadilika. Yuko mwanamke aliyeshikwa katika lile tendo la uzinifu akapelekwa mbele ya Yesu, alisamehewa. Kwa hivyo kuna msamaha kwa wale ambao wametenda dhambi kama dhambi zile zingine, lakini kuna madhara yanayofuata mtu hata baada ya msamaha. Daudi alisamehewa kweli, lakini mtoto wake alikufa ambaye alimzaa na mke wa wenyewe. Na cha pili akaambiwa, ulichukua mke wa wenyewe sirini, wewe wake zako, mzaliwa wako mmoja atafanya tendo hilo nao hadharani. Ilitendeka vivyo hivyo kama alivyoonywa na Bwana. Kwa hivyo Mungu anaishughulikia jambo la kuchepuka kama dhambi, na dhambi huwa inashughulikiwa kwa kwanza, ukitubu unasamehewa, lakini pili, dhambi ina madhara hata wakati mtu amesamehewa. Kwa hivyo mtu anapochepuka ajiandae kukutana na madhara haya.
Swali la tatu. Wanandoa wakitoka nje ya ndoa akapata mtoto nje ya ndoa, je, anaweza kutubu kwa kutaja kuwa mtoto fulani sio wako, ni wa mchepuko wangu, naomba unisamehe?
Sasa hilo kabla sijajibu, nataka kusikia maoni kutoka kwa watu wawili. Microphone iko wapi? Ile ilikuwa inazunguka. Mnaonaje? Mama amechepuka akazaa mtoto na mwanaume hajui kabisa, hajui, hana habari. Na mmezaa mtoto, mwanaume amemfurahia, mumemleta kuwekwa wakfu hapa, na yeye mwenyewe akambeba akiwa na furaha sana. Je, unafaa umwambie ukweli, utubu, alafu umwambie nisamehe, huyu si mwanao? Mnaonaje nyie? Nyosha mkono tuanze kujibu. Na ni maoni unatoa, kwa hivyo hakuna mtu ataambiwa amesema vibaya akitoa maoni. Unaonaje? Haya, mpe Festo pale.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninachokijua, kama mtu amefikia kiwango cha kuona kwamba atubu, Biblia sisi inatulazimisha kusamehe. Kwa hiyo ana haki ya kusamehewa kama mkosa, kwa sababu usipomsamehe wewe tena
Swali ni kwamba kama wewe unaweza kumshauri aende akakiri
kumshauri kwa
na kumwambia mwenzake ukweli.
kisahihi, upashi kufanya kitu kama hicho, Na kama umekifanya ni sahihi mtu kukiri, kwa sababu usipokiri utakufa na hiyo dhambi itakunyima mbingu. Bora uwe muwazi tu kwamba Bwana we, kama nikufa nife, lakini uwe muwazi kwamba huyu mtoto niliye naye sio wa kwako. Full stop. Ni sahihi kabisa kama umeokoka.
Sawa. Nani mwingine anataka kuchangia? Mpe mama huyo hapa. Na wewe nitakuomba ukae katikati, usikae mwisho huko, ukae katikati hapa ndo inakuwa rahisi kusoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa mawazo yangu nina shauri anatengeneza yeye na Mungu, sio kumwambia mme wake. Ina maana mimi kama ni mimi ninatengeneza mimi na Mungu wangu kwamba Mungu, kweli hapa nilifanya hili na hili, ninaomba unisamehe. Kwa mawazo yangu.
Haya, asante. Kuna mwingine hapa anataka kuchangia?
Asante. Na nadhani changamoto iko kwenye swali. Changamoto naiona iko kwenye swali. Hakuna action baina ya baba na mama kwa nilivyoelewa mimi, ila mama anaujua ukweli kwamba kati ya watoto 6 mtoto wa 4 sio wa huyu baba, ila baba yeye hajui kitu chochote na yule baba halalamiki kitu chochote. Ndivyo nilivyoelewa mimi swali. Sasa huyu mama anayeujua ukweli, je, anatakiwa amwambie baba?
Hilo ndilo swali sasa.
Hilo ndio swali. Sasa tunatakiwa twende sasa kwenye patanisho. Cha kwanza, patanisho huwa ni Mungu na mtu. Kwa sababu unaweza ukamwambia huyu baba akaibua vitu vingine kabisa ambavyo havipo na yakawa madhara makubwa, kesho kutu ukasema ningejua nisinge sema. Ila kama baba angekuja sasa na action ya kwamba kwenye watoto hawa 6 nimepata taarifa moja sio wa kwangu. Sasa mwanamke anatakiwa sasa ajibu nini? Ukweli. Na baba yuko tayari kwenda kwenye DNA sasa, kwamba ikienda kugundulika kule ama zangu ama zako. Sasa mwanamke akikubali atakuwa ametatua nini? Mgogoro. Lakini akiamka tu asubuhi akamwambia kwamba unajua katika watoto wako 6 mmoja sio wa kwako, sidhani kama inaweza ikaleta taarifa sahihi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, huyu mama anatakiwa atengeneze njia na Mungu wake. Huyu baba amwache kwa sababu yeye hana changamoto yoyote. Huyo ndio maoni yangu. Asante sana.
Kwa hiyo wewe kwa mfano, ikitokea kwamba mmoja wa watoto wa mke wako sio wako, wewe ungefurahia sana kugundua ya kwamba mkeo alikuwa amekunyamazia asemi ukweli, ama ungependa akuje akwambie umsamehe? Ungefurahia gani?
Mimi kitakachonifanya nifurahie ni pale kwamba mimi nimeanza kupata taarifa mbaya kwamba miongoni mwa hawa watoto mmoja sio wa kwangu.
Ukipata taarifa hiyo na mkeo alijua ukweli na hakukwambia, ni afadhali angelikuambia mapema ama angojee usikie taarifa kutoka mahali pengine?
Kama nimepata taarifa sehemu nyingine siwezi kumlaumu, ila lawama itakuja nitakapomuuliza atakataa.
Sawa, nimekuelewa. Sawa sawa. Nataka mama mwingine, mama, una mtoto sio wa mmeo na hajui. Na kawaida tunaambiwa wanaume huwa hatujui, hata wale ulio nao huna uhakika 100% ni wa kwako, hujapima DNA.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo swali ni gumu sana, lakini upande mwingine ni rahisi sana. Ni rahisi kwa nini? Ni namna gani unavyoishi na mmeo. Tunaishi kwa kusomana. Nimekaa na mme wangu miaka 10. Nina mtoto wa nje. Lazima nitatafuta kitu, na ndio maana wanawake tukaitwa madelila. Mwanamke hashindwi kitu. Ukiamua mwanamke kama mwanamke, namna ya kumwingia mmeo, unamwangalia, je, mme wangu nimeishi naye miaka kadhaa, je, ni mangapi tumefanya, ni vitu gani tunavyofanya, na hili jambo kweli nilipotokwa na likatokea, na nikimweleza hiki, je, kitatokea nini? Unamsoma kwanza kabla mtu hujafanya nini, na unaanza kumwingia taratibu kwa siasa. Hatima yake sasa, mbinu nitakayoitumia ili asorembe, yani aseme basi yametokea mke wangu tuishi, ni mbinu nitakayoitumia na ujanja wangu ambao nimemwomba Mungu na akanisaidia na tukamaliza kesi hiyo.
Haya, na ikigeuka iwe ni mwanamme alizaa mtoto. Unajua ikiangaliwa kwa upande mmoja inakuwa ni kama na mwanaume akiwa ni yeye amezaa mtoto mahali pengine hajasema na mtoto yupo, ungefurahia akwambie ama ugundue mwenyewe tu baadaye? Afadhali asiseme, wewe mwenyewe ugundue baadaye. Haya, ngoja ngoja, naona mikono imekuwa nye, lakini mpe huyu hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninavyoona huu ukweli haupingiki, na ukweli lazima tuuishi, iwe upande wa baba iwe upande wa mama. Tunazunguka tu, lakini baba kujua ni haki yake.
Sawa, asante. Naomba najua mlitaka kuchangia zaidi, lakini ili tuweze kufikia maswali mengine. Aha.
Tumejifunza aina tatu za ndoa. Kuna ndoa ya kitamaduni. Ndoa ya kitamaduni, mwanaume kujulikana tu amezaa sehemu ni fashion tu ya maisha ambayo wala hamna vikao, huwa ni taarifa tu. Sisi tulio kaa kwenye ndoa za nini? Za kitamaduni. Sasa kuna ndoa ya kisasa na ndoa ya nini sasa? Ya Kikristo. Sasa tunapochangia lazima tuangalie foundation ambayo tulianza nayo kwamba tuna aina ngapi za nini? Za ndoa. Na katika mila zetu huku, utamaduni wetu, si ndio? Jambo ambalo huwa halina mtu wa kupoza jambo ni mwanamke kuzaa katikati ya ndoa yake mtoto ambaye sio wa yule bwana. Lakini ukikuta mwanaume amezaa sehemu nyingine, hakuna cha kusema kwamba bora akanyamaza. Yaani taarifa anaweza akazitoa na anaweza akatumia ndugu zake na watu wengine, kwa sababu ndoa nyingi tulizonazo za kisasa ni chache, lakini za kitamaduni kulingana na nilivyojifunza hapa ni nyingi, ni 85% tuko kwenye ndoa za kitamaduni ambazo mwanaume ana nguvu kubwa kuliko nani? Mwanamke.
Asante, nimefurahia vile amejibu, inamaanisha anaambatanisha masomo. Sasa niseme hivi, mwimbaji wa kutoka taifa moja linaitwa Tanzania, anaitwa Bahati Bukuku, aliimba wimbo ambao unakaribiana na hilo swali. Mme wa mtu alikuwa amepata ajali, alafu amepelekwa hospitalini. Kwanza aliambiwa ameenda mochari, kaenda huko akapata ameenda hospitalini, akaambiwa na daktari anaweza akasaidika, lakini hela zilizohitajika ni nyingi na hakuwa nazo, na masharti ya kumsaidia ilikuwa ni kufanya tendo la ndoa na yeye. Basi akakubali hatimaye, alafu akazaa mtoto, mme naye akapona. Sikumbuki wimbo unaishia namna gani, lakini kuna mambo kama hayo. Ningependa kusema hivi, kwanza, dhambi ni dhambi na inapaswa kuitwa dhambi. Hilo ni la kwanza. Na dhambi inasuluhishwa katikati ya Mungu na mwanadamu.
Lakini pia ukiangalia hata kwa sadaka za Agano la Kale kulikuwa na dhambi ambayo unasuluhisha kwa kumkosea Mungu moja kwa moja, lakini kama umemkosea mwanadamu pia unasuluhisha na mwanadamu. Ndo manake Zakayo alisamehewa dhambi, lakini hakusema kama nimesamehewa dhambi basi. Akasema na kama nimeiba kitu cha mtu nitalipa mara ngapi? Mara nne, kwa sababu kuna kusuluhisha na wanadamu. Alafu pia kuna kitu kinaitwa hekima. Wakati unafanya jambo lazima uelekezwe na kuongozwa na hekima ya Mungu. Hekima inakuambia ni wakati gani unaofaa na ni wakati gani usiofaa. Hekima inakufanya ucheleweshe kufanya jambo mpaka mazingira yawe sawa. Hekima pia inaweza ikakufundisha kunyamaza. Kuna mahali ambapo hekima inakufundisha kunyamaza, na kama vile alivyosema mmoja wa wale waliojibu, maombi ni kitu cha muhimu. Omba Mungu akuelekeze. Ikiwa Mungu anakuelekeza kusema ukweli, useme, kwa sababu usipousema labda Roho wa Bwana alikuwa anakushawishi kuusema, maana yake alijua hapo mbele ukweli utajulikana kwa njia zingine. Mimi ninayezungumza, ni afadhali mtu aniambie mwenyewe ukweli, nitamsamehe kwa wepesi, kuliko anyamazie ukweli nikaugundue kwingine. Hata kama mimi ni mchungaji, nafikiri ninaona kama ndoa inaweza elekea kuisha. Ulijua ukweli eh? Umejifanya mnafiki hapa uzungumzi mpaka nikajua ukweli kwingine. Hilo ni hatari. Afadhali aniambie, nitakasirika, nitakosa kuongea siku moja mbili tatu, lakini baadaye nitafikiria kama ameniambia ukweli, amefanya kitendo cha heshima sana, alafu tutaendelea. Lakini sio wote wanafanana na mimi. Kuna wengine ambao wanaingiwa na kichaa wakijua ukweli. Sasa ni jambo ambalo linahitaji maombi na muongozo wa Mungu na hekima kubwa sana. Ikiwa mliye naye umemjua, kama kuna dada mmoja amesema katika ndoa mnasomana, unamsoma unamjua vile alivyo, usikuwe mwepesi wa haraka. Lakini ukihisi ndani ya roho yako unahimizika na Roho wa Bwana, bora useme ukweli, hata kama ndoa itaisha, wewe umesafisha jina lako. Amen. Lakini ni mahali Roho amekuhimiza, tuwe waangalifu. Haya, karibu kwa swali lingine.
Swali la 4. Kuna sababu ya kushirikiana matumizi ya simu na mwenza wako au ni dhambi kushika simu ya mwenza wako?
Na mimi nilijibu nitaanza kujibu kwa kuuliza swali. Katikati ya simu na uchi wa mwenzako, nini cha thamani? Ni swali tunauliza. Katikati ya simu na mwili wa mwenzako ambao unawekwa wazi, nini cha thamani zaidi? Mwili ama simu? Kuna mmoja amesema simu. Huwezi, mwanadamu huwezi ukamnunua. Thamani ya mwanadamu ni kifo cha mwanadamu mwingine. Ndio maana ili kumnunua mwanadamu Yesu alikufa akatoa uhai wake. Kwa hivyo thamani ya mwanadamu hailinganishwi na hela. Ndoa inajengwa juu ya, ndoa ya Kikristo inajengwa juu ya msingi wa uwazi. Uwazi. Huo ndio msingi wa ndoa ya Kikristo. Na kwa sababu kama vile ndugu yangu amesema, ukijibu swali jiulize kama unajibu kuhusu ndoa ya Kikristo, ya kitamaduni ama ya kisasa. Ndoa namna zingine ni vigumu sana, kila mtu ana siri zake nyingi. Kwa Kiingereza tuna msemo unasema, you are as sick as the secrets you keep. Wewe ni mgonjwa kiasi cha zile siri umeweka. Ugonjwa wako umefikia hapo. Ukiwa na siri nyingi, wewe ni mgonjwa zaidi. Ukiwa na siri moja, ugonjwa wako umefikia pale. Kwa hivyo katika ndoa za Kikristo, siri zinaendelea kupunguzwa sana mpaka inabaki mahali ambapo mambo yote yako wazi.
Ikiwa ninaweza kumpatia mke wangu, na nimefanya hivyo hata sasa nikiwa huku, nimemwacha na kadi ya ATM na anajua pini. Ameenda akatoa karo, akalipia watoto, akatoa pesa za shopping, akafanya shopping, ako na ATM kule. Ila mimi nina app ya simu, najua ni nini kimetolewa. Sasa kama anajua pin ya ATM, simu nayo anaweza akaichukua, akaangalia na haina shida. Mara nyingi ukiona mtu ambaye simu yake hataki iguzwe, ina mambo, ina vitu vibaya ambavyo vimefichika. Sasa kama wewe ni Mkristo na mwenendo wako uko sawa, hauna sababu ya kujificha na kuficha yako. Lakini nitoe tahadhari niseme, hata kama tumesema hivyo, naye huyo mwenzako asifikirie kila wakati anakushuku, akae kila wakati. Kwa mfano, hii simu yangu haifunguliwi na password, inafunguliwa na uso wangu. Hii niliyo nayo sasa hivi. Sasa si eti naweza kumpa tu na password, hata nikimpa lazima aiweke mbele ya uso wangu alafu ndio ifunguke. Na sababu za kutosha zilizofanya nifunge na uso. Moja ni kwa sababu pale kuna app ambayo inaweza ikatoa pesa kwa simu, na hizi mapassword karibu zote, simu hii ikija ikapotea, mtu yote anaweza kufanya guesswork hatimaye akaipata, lakini hakuna mtu anaweza kufanya guesswork ya sura yangu. Sasa pamoja na kila kitu tuseme tuwe wazi, lakini tusiishi watu wa kushuku kila wakati unamshuku mwenzako. Hayo maisha sio mazuri. Lakini tabia ya mtu kwenda kuoga amebebana na simu kwa bafu kwa sababu anaogopa isiguswe, sio vizuri. Tuendelee.
Swali jingine, kuna madhara yapi kwa wanandoa wanapokuwa sio waaminifu katika ndoa yao? Kuna madhara yapi kwa wanandoa wanapokuwa sio waaminifu katika ndoa yao?
Katika somo fupi ambalo nililitoa leo, nimesimama kwa sababu iko kwa notes zangu hapa. Kama lingekuwa somo full, tungezungumzia madhara ambayo yanatokea wakati watu wanachepuka ama wanakosa kuaminika. Moja ni mtu kukosa kufikia hatima yake. Unakosa kufikia destiny, mahali Mungu alikuwa ametaka ufike. Usipokuwa mwaminifu kwa ndoa hutafika. Mfano ni Samsoni. Kwa sababu ya tabia mbaya ya Samsoni hakufikia hatima yake. Lakini kuna mfano mzuri zaidi napenda kuutumia katika kitabu cha Mwanzo 49. Ili huwa linakuwa somo nzima, na ni vizuri tuangalie Biblia vile inavyotuambia. Mwanzo 49, tafadhali kama una Biblia yako nataka uangalie pale. Mwanzo 49 mstari wa 2 na wa 3. Mstari wa 2, Yakobo alikuwa karibu kufa, alikuwa amekaribia kufa mzee Yakobo. Akawaita wanawe ili awatabirie na kuwabariki kuhusiana na maisha yao ya baadaye. Akasema, kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Alafu akaanza na mzaliwa wa kwanza anaitwa Reubeni. Akasema, Reubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, wewe ndo nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na nguvu. Hebu shika hayo maneno mawili. Rubeni alifaa kuwapita wengine kwa ukuu na nguvu. Ukuu na nguvu. You excel others in power and strength. Lakini mstari wa 4 akasema, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Sasa Ruben hatima yake ilifaa awe mtu mkuu. Kiingereza inasema umewazidi wengine katika ukuu na heshima.
Kwa hivyo Ruben alifaa kuwe mheshimiwa, alifaa kuwe mtu mkuu wa kuheshimika sana, lakini kwa sababu ya kunyemelea mmoja wa wapenzi wa baba yake akapoteza destiny yake, hatima yake, na akaambiwa hutakuwa mkuu tena wala hautaheshimika tena. Mara zingine mchungaji, nikisoma ili andiko huwa naona ni kama hata Ruben ndiye angekuwa, Yesu angezaliwa kwa ukoo wa Ruben. Lakini sasa hiyo ilihamishwa, Yesu akawa ni simba wa kabila la Yuda. Huenda ikawa Yesu angekuwa simba wa kabila la Ruben, lakini ikafutiliwa mbali, hatima yake ikaondolewa. Kwa hivyo madhara gani yanatokea wakati watu wanachepuka, wanakosa kuwa waaminifu? Moja ni kupoteza hatima yako. Ya pili, unapokosa kuwa mwaminifu unaweza ukatandikwa viboko na kuteswa. Hiyo pia iko kwa Biblia, kwa kitabu cha Mithali inasema ni nani atakayejeruhiwa, nani atakayeumizwa. Nasema mtu akipatikana na mke wenyewe akipatwa, atatandikwa, ataumizwa vibaya. Iko kwa kitabu cha Mithali. Ya tatu, huyo mtu anapata unyanyapaa katika jamii, stigma, social stigma. Hakuna kitu kinachukiza kama mtu kuitwa husband snatcher. Kenya tunaita husband snatcher, mtu wa kunyang'anya waume za wengine, ama mtu ambaye amejitafutia kavulana kadogo kakumtibu, ametoka kwake. Kenya wanaitwa hao wavulana wadogo wadogo wanaitwa Ben 10. Yaani wewe umetafuta ka Ben 10 kakukufanyia service na umetoka kwako. Hao watu wakijulikana wanapitia unyanyapaa, yani stigma, wanadharauliwa, wanatengwa. Cha nne kinachotokea wakati watu wanakuwa umewacha nyumba yako na umeenda nje, unaweza ukapatwa na magonjwa mabaya. Mimi ni mmoja wa wale watu wanaamini ugonjwa la ukimwi lilianzishwa kama kiboko kwa binadamu kwa sababu ya tabia zao mbaya. Watu wanaweza kujaribu kueleza mambo mengi, waseme ukimwi ulitokea sijui wapi, ilifanyika sijui nini, lakini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, moja ya laana ambazo Waisraeli waliambiwa watazipata wasipotii amri za Bwana, waliambiwa watagonjeka magonjwa yasiyo na tiba. Kwa hivyo unaweza ukajikuta umegonjeka ugonjwa ambao unakufanya ukue tasa, ugonjwa ambao unakufanya upooze, ugonjwa. Sio lazima yakuwe ni yale magonjwa ya zinaa ambayo unajua peke yake. Mungu anaweza akaachia ugonjwa mbaya. Alafu pia wakati mtu anatoka nje ya ndoa, anaanza kujiumiza kisaikolojia na kihisia. Unajiumiza, unafika mahali mpaka wewe mwenyewe ukiwa mbele ya watu, dhamiri yako inakuhukumu, unajiona mkosa na unakuwa hauna amani, hauna raha. Unapotenda kile kitendo unaona kama ni raha, lakini utafika mahali dhamiri inavyokuhukumu unakosa raha. Unaweza ukapatwa na msongo wa mawazo, depression. Unajua wakati Yuda alimuuza Yesu na akapata hela alizokuwa akitaka, alidhania ataridhika, lakini aliingiwa na msongo wa mawazo. Yuda aliingiwa na msongo wa mawazo mpaka akatafuta kamba akajinyonga. Najua mmewahi kuangalia video mbalimbali. Baadhi ya video zinaonyesha mtu ambaye amechepuka, alafu baadaye anahukumika kutoka ndani, anatafuta dawa za kujiua, anakoroga vizuri alafu anajiua, maana anaanza kuona nimekosa na mimi nimekuwa mtu mwovu. Ni madhara gani yanatokea mengine wakati mtu anatoka nje ya ndoa? Kifo anaweza kutana nacho. Unaweza ukapigwa na mtu ukafa. Kenya kumetokea visa vingi ambavyo watu wanauana kimapenzi. Mimi nimempenda huyu na wewe unamtaka, nimekukuta na yeye, hasa maaskari. Anapiga huyu risasi, anapiga huyu risasi, anajipiga mwenyewe risasi. Sasa kifo kinakuwa karibu tu na unaweza ukafa wakati wote. Mtu wa kuchepuka ajue kifo hakiko mbali na yeye. Hata kama umechepuka mara kadhaa na ukaponea, ningependa ujue Na uchukue hii kama ujumbe kutoka kwa Bwana, kifo hakiko mbali na wewe. Na mwisho wa kila jambo kuna ziwa la moto. Maana Biblia imesema vizuri katika Ufunuo, imetoa orodha ya watu ambao wataingia katika ziwa la moto, wataingia mbinguni. Kwa hivyo ujue umesubiriwa na hukumu kubwa zaidi kutoka kwa Mungu. Nafikiri nimejaribu kujibu hilo mpaka nimesimama niangalie kwa notes zangu. Sawa sawa.
Swali jingine linasema, wanasaikolojia wanasema mwanamke akianza kutoka nje ya ndoa hawezi kuacha kuchepuka, bali unashauriwa kuachana naye. Hili likoje kwa Wakristo? Wanasaikolojia wanasema mwanamke akianza kutoka nje ya ndoa hawezi kuacha kuchepuka, bali unashauriwa kuachana naye. Hili likoje kwa Wakristo?
Inawezekana wanasaikolojia wakuwe na ukweli wao kulingana na kile wanajua, lakini mimi kama mtumishi wa Bwana ambaye anaamini neno la Bwana, ninajua ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tulikuwa wabaya tukasafishwa na Bwana. Damu ya Yesu inatengeneza watu wenye tabia mbaya sana. Wataalamu kwa mfano wanasema mtu ambaye amekuwa akivuta bangi kwa muda, bangi, sijui kama Tanzania bangi ni bangi tu ama mna jina lingine, bangi, eti hata akiacha bangi inakaa kwa kichwa chake ndio ishe kabisa miaka 7. Lakini Mungu naye ni nani? Anaweza akaimaliza kwa dakika moja. Tunazo nguvu zingine ambazo zinaitwa nguvu za wokovu ama nguvu za damu ya Yesu. Kwa hivyo hata kama mtu amechepuka, anaweza akatubu kutoka rohoni na anaweza akabadilishwa kwa uweza na nguvu za Bwana. Kama alivyobadilishwa mwanamke Msamaria, alikuwa tayari ana wanaume 5 na hata alikuwa na mwingine ambaye sasa alikuwa amempa notice, amemwambia nikirudi nisikupata. Akakutana na Yesu akabadilishwa kwa dakika moja, akawa mwinjilisti, mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anabadilisha. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hawezi badilika hata kama amechepuka. Na hata unaona hili swali limeanzia kwa watu ambao ni rahisi kubadilika kuliko wengine. Ikiwa kuna watu wamebadilishwa makahaba, unajua mtu amechepuka mara moja hawezi kubadilika namna gani? Makahaba wamebadilika jameni, wakawa wahubiri, wakawa watumishi wa Bwana. Ni nini hilo ambalo Bwana hawezi kufanya? Anaweza akabadilisha.
Swali jingine linataka kufanana na tulilomaliza. Watu wengi wanaamini kuwa hakuna mwanaume ambaye hawezi kuacha kuchepuka. Mwalimu, unasemaje katika hilo?
Nitasema kama vile nilivyosema kwa swali lililotangulia. Sio wanaume kwanza, sio wanaume wote wanachepuka. Mimi niko hapa, mimi sichepuki. Ha? Na wanaume wengine wako hapa, kama yule alisema alishinda majaribio hayo kwa kufunga na kuomba. Ha? Unajua moja ya mbinu za shetani, na mnielewe, moja ya mbinu za shetani ni kujaribu kuweka taswira kwamba wanaume wote wanachepuka. Shetani amependa kujumulisha kila mtu ili ahalalishe makosa yanapofanyika, ya kwamba hii ni tabia ya kiume kufanya hivyo. Sio tabia ya kiume, ni uchaguzi, ni uamuzi mtu anafanya binafsi. Hata wale ambao wako kwa ndoa za kitamaduni, bado kumepatikana mwanaume ambaye alioa mke mmoja akawa mwaminifu miaka yote. Hata kwa wale wako kwa ndoa za kisasa kumepatikana watu na ni kadhaa ambao mtu ameoa mke mmoja na akaaminika na bado yeye ni mwanaume. Hii dhana ambayo inaendelea hii taswira ambayo inaendelea kuwekwa mawazoni mwa watu ya kwamba wanaume wote lazima wachepuke ni dhana potovu na si ya kweli. Kuna watu ambao wamefanya maamuzi yao. Basi Na mke wake awe mwema, awe mkorofi, awe namna gani, walishaamua ya kwamba nimeliingia kwa ndoa mara moja na sina plan B. Plan ni ile ya kwanza tu.
Unawezaje kuishi na mwenza ambaye anakutamkia hana hisia tena na wewe na ana michepuko na wako wazi kwako na anasema haumpelekei moto wakati wa tendo la ndoa, kwenye mabano unalala kama gogo, na anajuta kuolewa na wewe? Unawezaje kuishi na mwenza ambaye anakutamkia hana hisia na wewe tena na ana michepuko na wako wazi kwako na anasema haumpelekei moto wakati wa tendo la ndoa, kwenye mabano unalala kama gogo, anajuta kuolewa na wewe?
Kila mtu ambaye yuko katika ndoa alifanya uamuzi wake binafsi, wala hakushurutishwa na mtu. Na wakiwepo watu walishurutishwa, yani nikiwa na maana ya wale walipitia kwa ndoa za kitamaduni za kushurutishwa. Kama kuna makabila mengine hufanyi uamuzi, wengine wanakuamulia, ni wachache. Na kama uko kwa ndoa kwa hiari yako na ulichagua mwenyewe, ukiwa we ni mwanaume unajua vile ulivyomsemesha mkeo mpaka akakukubali wakati alikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanamtaka. Hata sasa katika ndoa unaweza ukamsemesha na mkaongea. Nilishaongea kuhusu hili jambo la kusema mtu haridhishwi katika tendo la ndoa, na nikasema linahitaji mawasiliano mazuri. Mkae chini, mtulize hasira, mtulize kiburi, muondoe dharau, alafu mzungumze kama watu wawili wazima. Na hilo linawezekana kutendeka. Lakini kila jambo mnapolishughulikia katika ndoa, mkumbuke nyinyi ni Wakristo. Muondoe tabia za kipagani miongoni mwenu na mzungumze kama Wakristo ambao wanamuogopa Mungu. Mkiingiza Mungu katika mazungumzo yenu, mazungumzo hayo yanaweza yakawa mazuri na mtatue tatizo lenu. Kwa hivyo kama una mtu ambaye anachepuka, unaweza mkazungumza, akiomba msamaha na kubadilika asamehewe. Vinginevyo mkishindwa kuzungumza mkiwa wawili, ndo maana kuna watu ambao wamesomea taaluma ya ushauri ili wawashauri nyinyi. Mwende mkatafute ushauri kwa mchungaji, mwende mkatafute ushauri kwa watu ambao wamesomea saikolojia. Pia maombi, usiwahi kupuuza nguvu na uweza uliomo katika maombi. Maombi yana nguvu ya kuyeyusha mioyo migumu na kubadilisha watu ambao hawataki kusikia. Lakini ikiwa unaona mtu mwenzako anachepuka na umechoka, pia kuna ruksa ya talaka, asimwache. Lakini kabla hujafika mahali pa kufikiria kumwacha, hesabu gharama itakugharimu nini. Kumwacha mwenzako sio kitu rahisi. Nyinyi wawili kuachana, mnaweza mkasema na mkaongea ongea hapo kama ni mchezo, lakini gharama zitaanza kuwafuata. Kila mtu atakuwa na gharama mahali ataenda. Miaka 9 iliyopita nilikuwa nafungua kanisa ambalo nalichunga sasa, na nikawa na mzee mmoja ambaye aliingia kanisani kwetu wakati tu ameachana na mke wake. Walikuwa na shule yao private nzuri, mpaka wana mabasi ya kubeba wanafunzi wa shule. Walikuwa na utajiri. Walipoachana, sehemu kubwa ya mali hizi ilikuwa imekuja kupitia kwa mke. Hawawezi kueleza vile kila kitu kilikwisha. Mke alikokwenda alidhania ataendelea na hiyo shule na afanikiwe, ikaisha. Mwanaume huyu naye alijiunga na mimi akafinyika katika maisha, akawa hakuna breakthrough, hakuna kitu anafanya na anapata breakthrough. Huyu upande huu akashikwa na ugonjwa, kila wakati ni madawa, na yule mwingine akashikwa na ugonjwa, kila wakati ni madawa tu anatumia. Sasa nimesema kama mwenzako anachepuka, Biblia imeruhusu Unaweza ukampa talaka, lakini sio lazima. Maana unaweza ukampa talaka ukachukua mwingine ambaye naye pia aliachwa kwa sababu ya kuchepuka. Sasa unakuwa unajirudia tu, hakuna kitu umefanya. Unafikiria umebadilisha, lakini hakuna kitu umebadilisha. Suluhu ni kukaa chini na kutatua na kuzungumza vizuri, ili muone ni vipi mnaweza mkaishi pamoja. Na Mungu amekusamehea wewe makosa mengi, na wewe msamehe mwenzako mara 7 mara 77. Haya,
Ni vema mume kuhudumiwa na watoto kila mara wakati mama yao yupo. Ukituma kuletee chakula au maji ya kuoga, anaagiza watoto wanafanya ulichoagiza. Unashaurije mwalimu katika hilo? Ni vema mume kuhudumiwa na watoto kila mara wakati mama yao yupo. Ukimtuma kuletee chakula au maji ya kuoga, anaagiza watoto wanafanya ulichoagiza. Unashaurije mwalimu katika hili?
kwa mtazamo wangu ni kwamba kila mke mwema, mke mwema, sio kila mke, mke mwema anaona fahari kubwa anapomhudumia mumewe. Wakati anamhudumia, moyo wake unafurahia na moyo wa mumewe unafurahia. Katika kitabu cha Mithali sura ya 31, mahali ambapo anazungumzia kuhusu mke mwema, moja ya mambo ambayo mke huyo anafanya ni kumhudumia mmewe vizuri. Mpaka mmewe anasimama anasema, kuna wanawake wengi wazuri, lakini wewe umewazidi wote. Hiyo ndiyo comment ambayo kila mke mwema anafaa kupata kutoka kwa mmewe. Kwa hivyo mhudumie mmeo muda wote ambao una afya, muda wote ambao unaweza. Kuna nyakati chache chache ambazo umechoka kuzidi na unaomba usaidiwe, inaeleweka. Lakini muda mwingi shughulika katika kumhudumia mmeo. Kuna mambo mengine mengi unaweza ukasaidiwa. Unaweza ukasaidiwa kufanya kazi zingine, lakini hiyo ya kumhudumia mme ikiwezekana ifanye mwenyewe. Wengine wanamwacha binti wa kazi ndiye anahudumia mme, alafu upendo wa mme unahama unaingia kwa binti wa kazi, maana yeye ndiye anahudumu. Kwa hivyo mhudumie mmeo muda wote ambao una nguvu, una neema hiyo. Kukipatikana mara chache ambazo una aidha umechoka ama unaumwa ama kingine kimefanyika, itaeleweka. Huo ndio ushauri wangu. Tumemaliza maswali? Asante. Sasa tumemaliza maswali. Sijui kama kuna mtu mwingine ana swali ama jambo la kuchangia katika maswali ambayo tumeyajibu kabla hatujafunga. Unanyosha mkono ama unajikuna? Umeona ukafanya hivi. Sawa, kuna
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ninataka niulize swali moja kwenye hili swali la mwisho la kumhudumia mume. Mfano, mume na mke wote mnafanya kazi, mmetoka kazini, mmefika sebreni, mama unasema ukae kidogo uvute pumzi, uamke hata umpelekee mmeo maji ya kuoga. Unakaa muda kidogo, unasikia mmeo anaita dada wa kazi, dada niwekee maji ya kuoga. Je, hapo itakuweje?
Hebu nijibu wewe mwenyewe kwanza, wewe unaonaje hivyo?
Mimi najisikia vibaya, sababu ilitakiwa kabla hajaita dada angeanza kuniita mimi kwanza, kuniambia mama fulani niwekee maji bafuni.
Aha. Na ni kweli inafaa kuwa hivyo.
Hivyo ndivyo inapaswa kuwa. Lakini niseme kitu tofauti kidogo. Sijui kama leo nitapatikana kwamba nimewaonea wanaume. Ningependa kusema mazingira ambayo tunaishi ndiyo yanafanya mambo fulani yaonekane kuwa na uzito wakati hayana uzito. Kwa mfano, kulingana na kiwango chako cha maisha, kama unaishi mahali pa kuwekewa maji, hicho ndicho kiwango chenyu. Maanake kuna nyumba ambazo zina umeme na zina shawa, wewe unaguza hita, unaiwasha na unaenda unaoga. Unaona sasa? Kwa hivyo maisha yako complicated, inategemea na maisha mnayoishi. Mnaweza mkawa mnaishi maisha ambayo yanahitaji mtu kuwekewa maji. Kuna maisha mengine hayahitaji. Kama mimi kwangu siwezi kusubiri mtu yoyote aniwekee maji. Kuna shawa, naingia tu naoga. Ha? Alafu pia kuna vitu vingine vinaenda na mazoea ambayo watu wamejizoesha. Kwa mfano, mimi huwa naoga kwa maji baridi, sio lazima yachemshwe. Sasa na mfereji uko hapo, beseni ya kuogea iko kwa bafu. Sasa nikiweka maji hapo, nafungulia niweke na naoga mwenyewe tu. Sio lazima ningoje mtu anipelekee maji kwa bafu. Lakini sasa mkiwa kwa mazingira fulani, kulingana na kiwango chenyu cha maisha, ambapo lazima mmoja awekee mwingine maji, alafu abebe ampelekee bafuni, alafu amwambie maji tayari kaoge. Sasa unaona ni kiwango cha maisha. Vitu vingine huwa vinaisha vyenyewe kulingana na vile watu wanaendelea katika maisha. Festo, ulikuwa unataka kuongeza nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu ni ushauri hasa kuhusiana na mabinti wa kazi. Unajua unapopata nafasi ya kumleta binti wa kazi ndani ya nyumba, baba hutakiwi kuwa kiongozi kwa hiyo binti. Mwachie mama usike naye, ndo awe mwajiri.
Mama ndo mwajiri wake.
Yaani ni kwamba hata kama unalipa wewe fedha, mwache mama ahusike naye, kwa sababu kwanza ni mwanamke, si ndio? Mimi huo ni ushauri ambao nitaka niutoe kwa namna hiyo. Jambo la pili nafikiri umelijibu kwamba kuna umuhimu wa kuangalia maeneo. Mfano mimi mwanzoni nilikuwa naoga na mke wangu, napenda kuoga naye sana. Sasa tulipoenda kupanga sehemu fulani hivi, tukitoka kwenda kuoga pamoja, watu tunazoea sana hivyo. Siku hizi tunaogaga saa 6 au saa 5 hivi, tunaangalia mazingira yamekakaaje, watu wameshaingia wamelala. Lakini zamani tulipoenda kuwa tulipofikia mara ya kwanza tumeoana kabisa, tulikuwa tunaoga pamoja. Tukiingia kuoga, yule mama alikuwa anaumia sana. Kilichotokea alitufukuza.